Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia nimezungumza na baadhi ya viongozi wa kidini na wakazi wa eneo hili ambao wanaunga mkono viongozi kutoka eneo hili kutafuta ubabe wa kisiasa, wakisema kwamba utasaidia viongozi hao kupata nyadhifa katika ngazi ya kitaifa, japo wanatilia shaka viongozi hao kutumia fujo na ghasia katika ubabe wao. Pia wanawataka viongozi kuhakikisha kwamba wanaleta miradi ya maendeleo kutoka maeneo ambao wanatoka, kwani huenda vita vya ubabe wa kisiasa ukachelewesha wananchi katika maeneo hayo kupata maendeleo.
Ubabe wa kisiasa, unajua siasa ni kama mbio. Kama huwezi fanya practice Bwana Shitiabai, alafu ngojea uamkie tu na unaanza, utaambulia patupu. Lakini sisemi ubaba unatakana uweko. Mimi nataka siasa nzuri.
So wakati huu tumekaa bila uongozi wa namna hiyo, uongozi wa kina Wamalwa kijana. So tumekaa katika hali ya kukosa uongozi wa kitaifa na uongozi wa kisiasa, lakini wakati huu Mungu ametukumbuka, na mimi kama mmoja wa viongozi wa kiroho tumekuwa tukiomba kwa uongozi huu, na huu ndio uongozi Mungu ametupatia sasa hivi chini ya kiongozi wetu His Excellency George Natembeya.
Ni mapema sana kwa viongozi saa hii kuanza kupigania ama kupigana ama kutupiana maneno, kwa sababu saa hii wanafaa kuwa wanafanyia wananchi kazi. Otherwise wakianza kupigana saa hii ni mapema sana, na hatutaweza kuwaamini kwa tamu ingine, na itabidi tufanye mageuzi yetu, kwa sababu saa hii wanafaa kuwa wanatufanyia kazi.
Wakazi wanawataka viongozi kutotumia fujo katika safari yao ya kutafuta ubabe wa kisiasa, japo wanasema ni mapema sana kuanzisha safari hiyo, kwani hadi kufikia sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo yamesalia nyuma kimaendeleo na yanapaswa kuangaziwa na viongozi hao.
Mimi nataka kuambia viongozi wetu wanapoteza network, kwa sababu saa hizi ukianza siasa mapema hii unaenda wapi? Ubabe saa hii inakupeleka wapi? Kwa sababu mimi nasema hivi, saa hizi ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Wao viongozi wote, awe governor, awe MP, awe MCA, walichaguliwa kwa kipindi ya miaka 5. Na hiyo miaka 5 ulichaguliwa ili ufanyie wananchi kazi. Sio wakati sasa wa kuanza ubabe. Na hii ubabe haitufikishi mahali popote. Kwa sababu at the end ukianza ubabe, hii ubabe itakupeleka wapi? Itakupeleka wapi kwa nini nikikuuliza swali? Kwa sababu hii ubabe utaleta tu vita hapo, utatusiana, utafanya nini? Lakini kiini kikubwa, hii ubabe itatupeleka wapi?
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.
Ubabe unatupeleka wapi, George Natembeya?
Hakuna mambo ya ubabe. Unajua watu wanafikiri kwamba siasa iko hapa na maendeleo iko hapa. Maendeleo ni siasa. Utaongea siasa ukifanya maendeleo. Utapanda staircase ukikula Big G. You can multitask. Wewe sema sasa tukinyamaza ndio sasa ndio upige siasa. Hata kunyamaza pia ni siasa. Hatutaki watu waogope siasa. Unajua watu wanafikiri kwamba siasa ni ile tu mambo ya kuwa controversial. Kutukanana na mambo ya matusi na nini na marallies. Hapana, kila kitu, even allocation of resources. Politics. Vile nimesema politics is everything. Na mimi vile nimesema mimi sitaki ubabe. Maybe ndio interpretation. Wale ambao ni mababe, wale mababe wa kisiasa, wale wanataka kuprotect their positions, ni wanaleta fujo tu kwangu kwamba I'm threatening their positions. I wish they knew kwamba vitu ambavyo tumetarget is way beyond them. Hawa jamani, kama tumewa-identify kama daktari kwamba hawa ndio ugonjwa, they are the pathogens. We want to cure them. Watoke kwa binadamu waondoke, because hawa ndio problem. We are the cure. Na wakati tunakuja na cure, huwezi kuomba pathogen kwamba ningependa kukutoa. Anashtukia kwamba sindano imefanya nini? Imeingia kwa mwili. Hiyo ndio tunafanya. And at the end of the day, this transition is going to be very smooth. We are going to get these people out ili watu wetu pia wapate vile nimesema, wafike kwa ile meza bila kuleta fujo. Mimi hutembea, hata wananchi Kitale wanajua. Utanipata tu niko kule kule kwa stage natembea ama niko kwa boda boda. Kama ni kwa mtu kutembea na magoons, wangekuwa wanajua natembea na magoons. Wanaona niko kwa supermarket, wanaona niko pale kwa kinyozi, napika viatu zangu rangi. Mikutano zangu by the way, wakati wa siasa, kila mtu alikuwa anakuja pale, little babies Wanakuja. Kwanza watoto ndio walikuwa wanakuja wanajazana hapo. Sasa ukienda kila mtoto na governor Trans Nzoia anasema Natembeya, wanajua. Kwa sababu hakuna violence hata hivi ambayo ilionekana Trans Nzoia wakati wa nini, wakati wa campaign. So ni watu ambao wanatoka nje ya Trans Nzoia, ni kama wana export violence to Trans Nzoia, but will not will stop them. Hatutakubali violence kuja Trans Nzoia because Trans Nzoia is not like Bungoma, is almost like ni kama one community ama mbili ndio ziko kule. Trans Nzoia iko na 43 communities, zote ziko pale. So governor lazima ujaribu kubalance all these interests. Mtu akikuja tu na ubabe wake pale, atanakuja kufocus kwa jamii moja, watu kuja kupigana pale, hatuwezi kumwallow. That's all I'm saying. I'm protecting my turf very, very strongly, and the leadership we want lazima ita cover the entire Western region. So we pambana, they've got the right to protect their turf. Siwezi kusema I cannot blame them, but their time is up.
Sasa tuje katika yale maendeleo ameweza kuzungumziwa hapa na wananchi wanasema tuweze kwa maana. Kwanza kabisa ni kitandawili cha kutatizika kwa matatizo ya kupatikana kwa huduma za afya. Nafikiri unajua kwamba kunaendelea nchini Kenya, alianza madaktari, maafisa kliniki wameingilia kati na hili pia vile vile linawatatiza Wakenya wengi, lakini kwa sababu wewe pia ni gavana wa Trans Nzoia na tuko hapa tuzungumzia katika mengi yakishazungumza, tumeona kwamba kuna ugumu wa watu kulipwa, kuna ugumu wa hivi mpaka inafika mahali tuko katika njia panda. Tulifanya makosa kugatua afya kuipeleka kule katika kaunti, ama ni nini ambacho kinaendelea?
Kama kuna jambo nzuri sana ambayo katiba ilileta ni kugatua mambo ya afya. Vile wazungu wanasema, that's where the rubber meets the road. Masuala mengi ambayo yamefanya madaktari kwenda kwa mgomo sio masuala ambayo yanatokana na usimamizi wa masuala ya afya kutoka kule kwa kaunti. Haya ni masuala ambayo yanatokana na ile CBA ambayo ilikuwa signed, iliweka sahihi na serikali kuu mwaka wa 2017. Na serikali haijatekeleza mpaka saa hizi. Ni mambo ya arrears. Ile mshahara ambao walikubaliana, sisi tunalipa, magavana tunalipa kabisa vile ilikubaliwa. Lakini najua nayo ilikuwa backdated. So ikakuwa iko na arrears. Hizo arrears ikakuwa national government italipa, maana county government zinazo fedha. Lakini national government ikitafuta hizo fedha tupatie kama conditional grant, tutalipa madaktari wetu. So huu mgomo umetokana na masuala ambayo yanatakana kuwa address na national government. Kwa hivyo kusema kwamba masuala ya afya angepaki national government, hakungekuwa bado kuna suluhu. Si ndio? Mambo ya posting of interns, sisi hatuna interns. National government ina post interns katika mahospitali zetu. Tuko tayari. Hata mimi niko na shortage kubwa sana na madaktari, nataka hao ma interns wakuja, maana hao jamaa ndio wanafanya and they are doctors. Kusema kwamba ni wanafunzi. Maana national government ndio inasema kwamba interns are students. Hata hawaelewi wenyewe, hawaelewi. Masuala ya afya hawaelewi. In fact, wanatakana national government takana iwachilie counties mambo ya masuala ya afya 100%. Na mimi from where I sit, ningependa kwamba serikali, wakati mwingine watu wanaweka, this government was not there wakati huo, lakini unajua the government is permanent. Yale mambo serikali ingine ilifanya, unarithi hayo maneno. Ule mkataba ulikuwa signed na serikali. Labda kulikuwa na mgomo, wakasema wacha tusaini hao watu waende warudi kazini. But the moment wala append signature hapo, it can't be just outright repudiation. Tunasema kwamba sasa nimejitoa. Unaleta tu machungu ambayo hayapo. Serikali itafute fedha kwa bajeti, hata kama supplementary budget, ilipe madaktari, madaktari warudi kazini. Serikali iko na interns na kuna vacancies. Serikali ilipe nini? Ilipe interns wa post wakuja katika counties. Yale masuala kidogo kwangu, kama kwa mfano kama Trans Nzoia walikuwa wanaongea mambo ya medical insurance. My medical cover ina cover all the civil servants. Ilikuwa imechelewa kidogo, tumesign hata tumeshalipa pesa tayari. Run is sorted. Kuna karibu madaktari 9 wanasema walikuwa wameenda mafanya mambo ya postgraduate training, wanatakana kuwa promoted. Simple thing. Hata mwenyewe nimeajiri madaktari juzi. Ila kupromote is a fairly routine thing. Mambo yako kule imekwama kidogo kwa County Public Service Board na madaktari wetu wanajua. But jambo la muhimu, Rashid, kwa sasa madaktari wetu, they have made their point. We sympathize with them. Wakati serikali inashughulikia hiyo masuala, mimi ningependa tu kuomba warudi kazini, kwa sababu mambo ya tiba ni mambo ambayo ni mambo ya life and death. Wakati mgonjwa ako pale hospitali na anakufa kwa sababu uko kwa mgomo, hata mgomo ukikwisha, yale maisha yamepotea. Kuna wengine ambao wako na magonjwa ambayo ukiintervene saa hizi atapona. Ikichelewa siku ingine moja, yale magonjwa yamespread kwa mwili, hawezi pona. Hata ukirudi kutoka mgomo, you will not reverse it. So mimi ningependa tu madaktari wetu wajue kwamba position ambao wana hold katika society is very critical. Na hii ni kazi ambayo waliingia pale kwa hiari. Human beings can frustrate you, wasikufanyie vile wanataka. Mambo mengine unawachia tu Mwenyezi Mungu. Maana kuna kazi ambayo wanafanya ambayo mwingine hawezi kufanya. Kuna sehemu zingine hata naambiwa na baada daktari ana operate mtu alafu Anasema, anakadhabika, sema hata after all jamaa hata wanijali, anawacha mgonjwa kule kwa operating table na anaenda. Now you can imagine wale ile jamii ya yule mtu ambaye amewacha kwa operating table wanafeel aje. At the end of the day ndio watasema serikali ya kulipa hawa jamaa, wakaenda kwa mgomo. But itafika mahali pia atasema lakini huyu kweli hata hana huruma, hana utu, anawacha tu mgonjwa, mtoto anakufa bwana, mtoto mchanga, ama mama anajifungua anakataa kumsaidia. The emergency medical care, madaktari wanajua hata kama uko kwa mgomo. Those basic services, maana zingine haziwezi kungojea. Lazima kwa pale pale kusaidiwa even as the government addresses these things. But me, I think they have made their point. They don't have to belabor it. Tunaelewa kuna hiyo matatizo, wanatakana walipwe the arrears, that was granted. Asante kama mtu anatakana, of course anaelewa the strike was mishandled from the beginning. Ikakuwa ni kutupatupa cheche za maneno, oh, our the students, oh, hawatakani kupata hii, oh, nini, kuna so many of them who are jobless, nini nini. Kenya inahitaji madaktari, hata kama wako jobless wengi, lakini tukienda kwa hospitali zetu madaktari wanahitajika. If we put the money where our mouth is, actually hakuna daktari ambaye anatakana kutoka college na kwenda kupata kazi. Wanatakana wanatoka tu college straight to employment. Kwa sababu ukienda katika hospitali zetu unapata daktari mmoja, ile kazi ambayo anafanya like it's not humanly possible, and that's why they end up even making mistakes. Napata mtu anafanya basic mistake because it's almost half asleep. Amekaa kazini usiku, mchana tena ameitwa kuna an emergency case. So these arguments between the government and doctors should not be there. Hawa jamaa wameweka their proposals on the table. They are very, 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 very rational proposals. Ni kukubaliana tu, bana bana, mmesema hivi, tupatie muda fulani, kama next budget tuweke pesa kwa budget, tuondoe mambo ya arrears, we do another CBA na maisha yafanye nini, maisha endelee. Let us not ikuwe so protracted and we're talking about life and death.
Lakini kusikiza kama madaktari wanasema kwamba mambo ya kuambiwa tungoje tungoje, wamechoka.
Nimesema sasa hiyo mambo ya kuchoka hiyo, nasema wasichoke.
Wanasema unataka pesa yale mwanzo wanataka kwamba hawa madaktari waliomaliza waliohitimu waende wakafanye kazi, wapostiwe. Wanataka pia vile vile yale yaliyokubaliwa katika ule mkataba wa makubaliano mwaka 2017 ushughulikiwe, ndio wao waingie kazi. Nafikiri mazungumzo ambayo yanafanyika wao ni kwamba timizeni, maana najua kwamba tukikubali alafu tupewe nusu tusonge mbele, hii shida itakuwa inajirudia. Wao wengine watakaokuja baadaye pia nao watakuwa
So ile swala mimi nauliza, wakati wanafurutana namna hii, mgonjwa hayuko kwa mkono ya serikali, mgonjwa kwa mkono wa madaktari. Ni serikali inakufa ama ni wananchi wa Kenya wanakufa? Pia lazima waangalie hawa jamaa ambao wana negotiate nao kama daktari. Are they caring about your clients ambaye ni mtu mgonjwa? Maana daktari lazima first consideration ni mgonjwa. Unaambia huyu jamaa, mimi nimeondoa service zangu, hawa watu wanakufa. Na unaona hana haraka kusolve hii problem. Pia utasema basi wacha watu watakufa, hata wakikufa watu wote wacha wakufe mpaka mimi nipate fedha. Then nimesema you've made your point. Na hakuna mtu anakataa kwamba you've made your point. Ndio mmesubiri kuanzia 2017 mpaka saa hizi mmekaa mwezi mmoja. Si ndio? That's why even me I'm saying serikali itafute pesa ilipe. Mkataba ni mkataba. Ilipwe, then in future tukue more careful when we are appending our signatures on some of these agreements. Because huwezi kuandika agreement alafu unairuka ni kama haimaanishi chochote. But madaktari, me I'm appealing to you as a governor ambaye pia amepewa majukumu ya afya, naona ile masaibu watu wetu wanapitia. Tafadhali rudini kazini. Ile masuala ambayo kaunti zinatakana kwa address as a COG, tumekubali tuna address hizo. Yale masuala mawili tu ya national government ya interns na ile ya arrears. Wacha national government address, but those things can be addressed while you are on duty. Kuna counties ambazo madaktari wame down their tools 100%. Even emergency care hakuna, zero. Tafadhali just go back to work. Mwangalie watu wetu vile wanaumia. Assuming the government says haitalipa na ikatae, because iseme tu wacha watu wakufe mpaka ile siku mtachoka mrudi kazini. Because vile kumenyamaza like now, because now nothing is happening.
Kila upande umeshikilia msimamo wake.
Watu waongee, wakutane kwa meza waongee na watu wanaendelea kukufa. So what? Watu tu watakufa, watakufa, watakufa. Mimi najua there are some doctors ambao kuna private clinics, wagonjwa wanaenda kule. But how many of our people can afford to get service kutoka kwa private clinics? Ni wachache sana. So ile maafa ambayo iko pale nje ni makubwa sana. Sasa unajua watu wanakufa lakini wanakufia nyumbani. So labda huwezi jua ni watu wangapi wanakufa, but if the government knew what's happening sasa kwa maboma za watu, mtu anakufa and there's nothing you can do about it. Watu wamerudi kwa waganga, wamerudi kwa miti shamba. Hata wewe daktari, ile mgonjwa wako ambao ulikuwa unaona ako na pressure, atakuja dawa zilikwisha au kupatiwa any prescription. Sasa unaanza kumuona matatizo yamekuwa mengi sana. Sometimes unasema unaangalia serikali au jamaa ambao wanaongea nao, the way they are talking, are they understanding what I'm talking about?
Then you make a rational decision as a human being. Wachana mambo ya kuwa daktari, professional na nini. Now just be a human being. This is your aunt, anataka immediate, or your mother, anataka emergency care, and there's nobody to take care of her. Are you just going to leave her like that? Guys, you've made your point, and I think wale ambao wenye wako na masikio na macho wameona, you made your point. You don't have to belabor the point. Just please. Mimi naomba tu hapo.
Na bila shaka, na nilikaa nao hapo wakasema wanapokuwa wale dada zao hata wao wenyewe dada zao na ndugu zao pia nao wanakufa kwa sababu hawawezi kuwakimu kimaisha, kula, kuwasomesha, shida iko pia, wanataka serikali waone huruma. Tuje katika hili swala mweza kulizungumzia kwamba mapema nikikusubiri kabla uingie studioni, kuna taarifa Francis Mtalaki amefanya kule Mombasa kwamba kuna magenge ya wahuni ambao wanahangaisha. Ukiangalia kaskazini mashariki tumeona visa vya utovu wa usalama. Kule Baringo tumeona. Na kwa kweli tunaweza ipa kongole serikali, maana tumemwona waziri Profesa Kithure Kindiki anatembea kila siku kujaribu kukaa na wadau wa usalama, kujaribu kuleta vichwa pamoja, kuhakikisha kwamba tunapiga vita huu uhalifu ambao unakithiri. Lakini bado tunaona kwamba matukio haya bado yanajitokeza. Wewe ulikuwepo, umeifanya hii shughuli. Wapi tunakosea, wapi tumepatia?
Katika serikali waziri ako na majukumu ya policy, ya sera.
Sera. Naam.
Kusema kwamba kuna organized criminal gangs, as government tutadeal nayo namna gani? At that level, akae na wale jamaa kwa mikutano kwa National Security Council ama National Security Committee inaitwa NSAC, na wakubaliane na hiki na hiki ndio kinahitajika, maofisa hawa, fedha, magari na nini. Yule mtu ambaye anatakana kuwa visible katika hizo area zote ambazo ziko na matatizo anaitwa Inspector General of Police. Haikuwa na madeputy wake wawili pamoja na DCI. Maana ukitoa amri hata kwa constable lazima itoke kwa mkubwa yake, haiwezi kutoka kwa waziri. Waziri anaweza kwenda kule Baringo 1 million times peke yake, aongee na hawa maaskari, awaambie nikitoka hapa mfanye hivi na hivi. Wakitoka pale wanapigia simu regional police commander, ama kama alikuweko anapigia DIG. DIG akisema hata mimi sikuwa na habari kwamba waziri ameenda Baringo. Story imeishia hapo. Maana yule mtu ambaye ni operational, mtu ambaye ako na sheria nyuma yake ya kutoa command kwa polisi, Kenya hii ni mmoja peke yake, anaitwa IG. Kama waziri anataka president afanye nani, IG afanye jambo lolote in terms of operations, sheria inasema lazima iandike. You do it in writing. So maneno ya waziri Kindiki kwenda kuzunguka mara namuona Baringo, mara kwa Turkana, mara kwa Mombasa, hiyo yote ni PR. Anaipatia visibility watu wajue kwamba Kenya kuna matatizo. Lakini Kenya wataki kusikia hivyo. Kenya wanataka kujua kwamba yeye bila kama ni waziri ameita IG na amemwambia hii kazi lazima ifanyike, sitaki kusikia mambo ya banditry tena. Yeye anangojea majibu, anatakana amuone Inspector General of Police na madeputy zake huko on the ground, wakikutana na security teams na administrators wakipanga na security teams kuhakikisha kwamba maneno yanafanyika. So hapo vile mimi naona kwamba what is lacking ni kwamba yule mtu ambaye ako na jukumu la kufanya hiyo kazi amekwepa accountability, amejificha nyuma ya waziri. Waziri is getting all the hit, but the person who holds the power to end this thing is the IG. IG anatakana kusema kwamba mimi nimeenda Laikipia na nimefanya assessment, ninahitaji hiki na hiki na hiki ningefanya, lakini sijapewa na serikali, sijapewa budget. Watu wataelewa. Lakini kusema kwamba ni waziri atakuwa kitu kifanyika, yeye anakimbia kwenda kufanya mkutano, kwenda kufanya baraza na kusema from today wanakutoa amri na kufanya nini, it will not work. The police themselves, hao jamaa wanavaa blue, wanavaa jango, wanafanya nini, is their prime responsibility. But as I said that time, watu tulikuwa nafanya interview nikitoka kwa serikali, masuala kwa mfano ya North Rift, kwa sababu iko beyond civilian police. Unajua police are civilians. Kuna capabilities zingine ambazo hawana, na hiyo area terrain ni mbaya sana. Na wale magaidi ambao wanapigana na watu wale majangili, mimi nawaita magaidi because they are just terrorists. Because the level of violence they visit on people is beyond imagination. Unaenda kuiba mbuzi tatu na unapiga mtu risasi 20. What are you trying to do? Yeah. Na wame take charge, they steal when they want. Wakitaka kuna amani wanyamaze kidogo and then they wanaanza tena. Ilitakana kwamba kusema ati military na polisi kwa combine zifanye kazi pale, it will not work. Polisi watoke, waziri aende kwa National Assembly apate idhini ya bunge ya kudeploy nini jeshi. Jeshi wakuwe deployed huko na wapewe 90 days kwamba within 90 days clear this thing. Na wanasiasa waondoke huko. Wanapenda kupolisa hizi vitu. Jeshi ikiingia leo utasikia oh, ng'ombe ameuawa, si mama amenajisiwa, si nyumba zimechomwa. Wana politicize. Many of these things zifanywa na police actually. Ni jamaa wenyewe wanafanya ili kuwe na outcry alafu operation inasimamishwa. So waambie bwana, mmepewa free pass. Enda pale mhakikishe kwamba Usalama umerudi. These fellows, these ragtag armies ambao ziko katika Kerio Valley na jeshi, within 3 weeks hao jamaa watakuweko, and now police can go in, ifanye mambo ya clean up, but the government again must invest heavily. Hizo areas nataka proper investment, na sio pesa kidogo, we are talking about billions of shillings. Fungue barabara, kuna barabara, kuna accessibility huko. Kula hakuna mashule, na baada mtoto sasa, mtoto wa chekechea hawezi kutembea kilomita 20 kwenda kwa shule ambayo pia ni makaratasi tu. Ataenda siku moja haikuwa pale, anaambiwa mbuzi yako imeibwa, hawezi rudi kwa shule tena. That's the end of it. Huyo mtu the role model wake ni bandit. So a little boy ana grow up akijua kwamba banditry is a business na hakuna any other alternative income generating activity in those areas. Basically kule wananchi wako on their own. Mtu asikudanganye, Rashid, I was there. Tulikuwa na camps za police ASTU, GSU, AP and stock theft zimejipanga kwa mpaka wa Tiaty na Marakwet huko. Lakini wizi wa ng'ombe unafanyika kila siku. Na hata ng'ombe inaibwa inapita kwa kambi ya GSU hivi ikienda. Au jamaa akifika pale kwa GSU anambia leta njugu. Njugu ni risasi. Askari wanapatia hawa jamaa risasi. Kwa sababu usipopatia watachukua nini? Watachukua pamoja na hiyo bunduki. Mbona wamekuja watu 200, nyinyi mko kwa kambi watu 20, mtafanya nini? Hata ile mbuzi ambayo wanaiba wanawachia wengine mnakula, maana serikali pia hakuna chakula imewapatia. Alafu mnadanganya hapa kwamba komanda anasema we are in hot pursuit. Hot pursuit na mko kwa kambi. So ile vitu ambayo inafanyia kule kwa Kerio Valley is just lawlessness, absence of law and order, absence of government. So waziri hataweza ati inafanyika hivi anachukua chopa na kwenda huko. Actually next time I'm suspecting hiyo ndege yake itapigwa risasi. Because what they've done, walipiga Boinnet ilikuwa Inspector General of Police. Alienda Laikipia na kutoka kalima risasi. Kuna wakati DIG Kaindi alienda kule Laikipia hakushuka. Maana majangili walisema pale hawezi shuka na walikuwa na bunduki na askari walikuwa pale na hakushuka. Are we talking about ordinary criminals kweli?
Kwa hiyo maoni yako nasema kwamba ni Waziri Profesa Kithure Kindiki aende zake bungeni,
Apate idhini, jeshi kuwe deployed.
apate idhini, jeshi lipelekwe na tuache kusikiza maneno yale ya kwamba wananyanyasa wanafanya.
Yeah. Siasa mingi nini, maana mahali imefikia sasa, now something must give. Because hata wale wananchi ambao watasema oh tumerepiwa, au wenyewe pia askari akiuawa sahi. I've seen this thing, askari akipigwa sasa na bandit wanasherehekea. Uhusiano ya askari na waraia kule ni mbaya kweli kweli. Na wale bandit akiua askari kama ameua askari kiwango cha SP, sasa yeye pia kule kwa community anakuwa SP, maana amechukua nguo ya SP, anavaa SP. Yeye hawezi kwenda kufanya raid tena. Au akienda kufanya raid akileta ng'ombe, yeye anagawia.
Kwa hiyo wanachukua mavazi wanaenda nayo.
Wakikuua anakuchukua mpaka suruali ya ndani. Na jamaa anaivaa hivyo hivyo haioshi, anaichukua na kuivaa. Na utapatikana uchi wa mnyama. Hakuna askari ambaye ameuawa akapatikana hata kama uko na chupi. Wanabeba kila kitu. Na jamaa ataenda kwa soko, amevaa hizo vitu, au ma MP wale wanaenda kule kutana na watu kwa soko, anaona amevaa uniform ya SP na hakuna kitu anaweza kusema. Ile pesa wanataka kuwapatia wanapewa tu. So even the political leadership in that area pia they are just complicit. Wanaweza kujifanya tu wana condemn. Hakuna jamaa wewe umesikia wakati wa Pokot wameraid wa Turkana kwa mfano, usikie kiongozi Mpokot ana condemn, ama Mturkana ameraid wa Pokot, kiongozi Mturkana amecondemn, ama Elgeyo Marakwet ndio Okonge wa Pokot, ushasikia kiongozi Marakwet akicondemn. They are all partisan. And this problem affect their people. Kule maisha ni magumu kweli kweli, maana usijui watakufa lini. Mpokot anaweza kwenda kuibia Mturkana fulani. Huyu Mturkana ile siku ya kurevenge, hawatafute Mpokot mwenye anaenda kuiba, wanatafuta Mpokot yoyote tu. Hata wanaenda sokoni hujui nini kinaendelea, unakutana na maafa kwa mtu amerevenge and the story ends there. That is the kind of life which is there. Maybe I've been there, I've seen it with my two eyes. It's not a joke. But the president vile anaongea ako na goodwill.
Na swali moja nitakuuliza. Wewe ni kiungo muhimu sana kwa vita hivi, kwa sababu umekuwepo, umeshuhudia, unajua mbinu zao, unajua ujanja wao. Umekuwa ukisaidia labda pengine kuweza kutoa mawili matatu unayoyajua kwa wale ambao sasa hivi wako katika nafasi hizo, ili tupate urahisi wa kufaulu katika haya yanayoendelea.
Sijaulizwa, nikiulizwa mimi niko na solution huko tena vizuri sana. Ni kitu ambayo mnaweza kufanya tu na imalizika na ikwisha na close that chapter. But you get this feeling kwamba hii kitu ya cattle rustling is beyond what's happening. Kuna watu ambao wana manipulate hii kitu. Maana hii mifugo, kwa mfano Rashid, ukiiba ng'ombe 500, na hiyo ng'ombe unajua uko na afya kweli kweli. Wale mandume, uibe ng'ombe 500. Ng'ombe 500 ikipita ikipika mahali hivi inafungua barabara hapo. Na inaamusha vumbi ile hujawahi kuona. And then ng'ombe inapotea tu, ina disappear. Chief hajui mahali iko, intelligence hajui mahali iko. Hii ng'ombe hii inabebwa kwa malori Inaletwa Nairobi, inapita kwa highway ambapo kuna traffic police, kuna askari wetu wamesema kwamba mifugo itakani kuwa transported after 6. Those are the regulation. Lakini mifugo itatoka kule Rift Valley ipite all these roadblocks mpaka ende Dagoretti kwa Nairobi ende kachinjwe kwa butchery ambayo inachinjwa mchana. Alafu unapata unafika pale unapata ng'ombe zote zimechinjwa, hakuna vichwa. Wewe mtu una ng'ombe yako na vichwa, unapata misoga iko, hakuna vichwa, hakuna ngozi. Zimeenda wapi? So ni nani huyu ambaye ana benefits from cattle? Huyu na mbona hajulikani huyu mtu ni nani? Because there must be somebody who is benefiting from this. And the national intelligence of Kenya is one of the best in the world. They know these people. Why are they not outing these people? Yeah. Because now unajua sasa ni kama unafuata nyoka, unajui kichwa iko wapi, hujui mkia iko wapi. That's what's happening now. Ndio naona sasa waziri is running around like a headless chicken. Kitu inafanyika Mombasa anakimbia huko. Kitu inafanyika Turkana na unasikia helicopter anaenda anatoa amri huko. Sasa hata kule mimi nilikuwa kule Isiolo na Meru, imani nilikuwa tumemaliza tukaweka amani kabisa. Sasa hizi pia nasikia tena kimelipuka tena, wa Meru wanapigana na Waborana, Waborana wanapigana na Wasamburu, Wasamburu wanapigana na Waturkana. Tena kuna war huko. Sasa everywhere, hata hapa Eastleigh kulikuwa na criminal gangs hapa inaitwa Confirm. Tulikuwa tumemaliza hizo vitu. Sasa hizi zimechipuka. Sasa every time unaenda Mombasa pia kuna criminal gangs. Na watu wanaona kwamba hiyo ni biashara. Una kazi, sasa kazi yako ni kupiga mtu ngeta, hiyo ndio riziki yako. Yeah. And then unapata even our security officers wako ndani ya hii maneno. Mtu akishikwa unaanza kuambiwa andika statement, uliona nini? Nothing goes to court.
Na bila shaka nafikiri ni kauli nzito ya usalama, na kama umeweza kumsikia ni Gavana George Natembeya anasema cha msingi hapa ni Inspekta Jenerali wa polisi awe ndio ambaye yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anafika wakati kuna matatizo haya, hata kushinda waziri, maanake waziri zake ni sera. Lakini kama itakuwa hali inaendelea hivi, ameweza kumshauri Waziri Profesa Kithure Kindiki atumie tu njia ile ile ya kupeleka wanajeshi, lakini asiende bila kupata idhini ya bunge, apate idhini ya bunge na aweze kutekeleza. Maanake yeye anaamini kwamba wapo watu wanafaidi sana katika yale ambayo yanaendelea hususan kaskazini mashariki, wizi wa mifugo na mambo kama hayo. Itakuwaje ng'ombe zaidi ya 500 zisipatikane wakati zimeibiwa katika zizi fulani, na pia zitafika Nairobi, zitafika vipi mpaka kichinjioni na hakuna mtu aliyeziona wala aliweza kusimamisha gari hizo? Kwa hiyo anasema hii huenda ikawa ni sakata moja lazima ifanyiwe kazi, lakini IG ndiye ambaye ana ufunguo wa kufunga mlango huu wa utovu wa usalama. Mengi tumeweza kuyazungumza, nataka tukirudi mtazamaji tu tuzungumze mengi kuhusiana na hiki cha kaunti yenyewe sasa ya Trans Nzoia. Tumeyazungumza mengi, tukirudi tuangalie, je, huyu Natembeya ambaye anazungumza anayoyazungumza anawaridhisha? Ametimiza ahadi alizowapa wakazi wa Trans Nzoia, ama pia wakazi wa Trans Nzoia wanaona kwamba Natembeya hajatembea kama alivyotarajiwa kutembea? Mengi baada ya muda usio mrefu.